Sisi EWURA pamoja na majukumu yetu tuliokuwa nayo, lakini sheria inatutaka katika kazi zetu nyingine zote tunazofanya pia tuwe tunatoa elimu kwa umma. Kwa hiyo na kupitia umma huu ambao unakuja kutembelea maonyesho haya, tumeona ni eneo mojawapo pia ambalo tunaweza tukafikisha elimu ya udhibiti kwa wana Mwanza na kwa wana kanda ya Ziwa. Lakini kikubwa tulichokuja nacho safari hii ni kutaka kutoa elimu na kuhimiza wananchi kuhusu fursa za ujenzi wa vituo rahisi au rafiki vya vijijini. Sisi EWURA tulitengeneza kanuni muhimu ambazo kanuni zile tumepunguza masharti ya ujenzi wa vituo vya mafuta. Ukiangalia vituo hivi vya mafuta vya mijini vina masharti mengi na magumu, wakati mwingine kwa mwananchi wa kawaida si kawaida kuyafikia. Kwa hiyo tukaona ili kukabiliana na changamoto ya uuzaji wa mafuta kwenye madumu, ambapo mafuta yale kwa kweli wakati mwingine yanapoteza ubora, lakini pia yanakuwa hatarishi katika mazingira yetu na katika majumba yetu. Kwa hiyo tukaja na kanuni ambazo ujenzi wa vituo vya mafuta vijijini tumerahisisha sana. Hivi kwa ujenzi wa vituo vya mijini kimfano, ili uweze kujenga kituo cha mjini lazima kwanza uwe na hati kutoka halmashauri au kutoka jiji inayokuruhusu kujenga kituo. Vile vile unatakiwa uwe na kibali cha mazingira kutoka NEMC. Vile vile masharti ya ujenzi kwa maana ya ubora, utakuwa uwe na zege ya nchi ngapi na lile paa la juu ambapo tunaita canopy pia yanakuwa ni magumu sana. Hivyo vibali vya NEMC pamoja na kupata hati ya ardhi inaruhusu ujenzi wa vituo, wakati mwingine inaweza kuchukua hata miaka kuvipata. Sasa ili kuimarisha na kuhimiza ujenzi wa vituo vijijini, masharti yale tumeyapunguza. Kimfano, kijijini hatukuhitaji tena uwe na hati, bali tunakuhitaji upate muktasari wa kijiji ambao huo mwananchi anaweza akaupata hata ndani ya siku mbili. Lakini pia hatuhitaji uwe na kibali cha NEMC. Tunahitaji tu uwe na barua ambayo imesainiwa na mkurugenzi ya kuonyesha kwamba ujenzi wa kituo hicho hautakuwa na madhara kwa mazingira. Kwa hivyo vitu viwili vitatu ni rahisi sana, lakini ukija kwenye masuala mengine hata ya ujenzi, tunahitaji paa tu la kawaida, tunahitaji pia ile chini sio zege la nguvu la kawaida. Na wataalamu wetu walikaa wakafanya uchambuzi, wakasema kumbe mtu ukiwa na shilingi zisizozidi milioni 50 unaweza ukajenga kituo cha mafuta cha kijijini kikawa na pampu mbili ya dizeli na petroli. Kwa hiyo kumbe inawezekana, kwa maana mifumo imerahisishwa, ada pia za kuomba tumerahisisha, na yale mambo mengine ambayo kuna mtu anasema pengine kuna urasimu pia tumeurahisisha kwa kiasi kikubwa. Unaweza ukaomba kituo hicho leseni ukiwa tu hata kule kijijini kwa njia ya mifumo yetu ambayo ni ya kimtandao. Lakini vile vile serikali kwa kuunga mkono jitihada zetu za EWURA kupitia wakala wa nishati vijijini REA, serikali imetenga budget kwenye mwaka huu wa fedha na hata mwaka jana wa fedha, ambapo unakusudia kukopesha wananchi, kwa maana ukiweza kumudu vile vigezo na masharti vilivyoonyeshwa kwenye mwongozo wa uombaji wa leseni za ujenzi wa vituo vijijini wa REA, unaweza ukakopeshwa Mtanzania hadi milioni 50 na ukajenga kituo cha mafuta. Na fomu hizo pia tumekuja nazo hapa kwenye banda letu, fomu za REA, lakini pia tumekuja na zile mwongozo wa ujenzi wa vituo vijijini. Kwa hiyo rai yangu kwa wananchi wetu wa Mwanza na hasa ukanda huu wa Ziwa, tutumie fursa ya iliyopo ya ujenzi wa vituo vya mafuta vijijini ili wananchi wetu waweze kuepuka kununua mafuta kwenye vidumu na kuepuka hatari na majanga ambayo yanaweza yakajitokeza kwa kuhifadhi mafuta kwenye vidumu na hasa majumbani kwetu. Nafikiri hilo ni kubwa, lakini la pili, bado tunahimiza kwa wana kanda ya Ziwa kwamba bomba letu lile la EACOP linaendelea la mafuta, la ujenzi wa mafuta kutoka kule Hoima nchini Uganda hadi Chongoleani. Fursa bado zinapatikana na sisi EWURA tumepewa kusimamia yale masuala ya uwezeshaji wa wazawa. Makampuni ambayo yangetamani kuomba tenda kule yanapaswa kujisajili kwenye kanzidata yetu, na mpaka jana nilikuwa naangalia kwa taarifa za ripoti ya mwezi Juni mpaka tarehe 30 Juni 2023 tayari makampuni 1779 tumeyasajili. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo, ni hatua nzuri. Lakini vile vile tunahimiza pia, majanga sasa hivi ya moto pia yamekuwa yakiongezeka. Kwa hiyo tunahimiza pia, ni rahisi mtu ukakopa ukajenga nyumba yako kwa shida miaka miwili mitatu, Alafu mwisho wa siku unaenda kuchukua fundi mtaani kishoka ambaye hana leseni kutoka kwetu. Kwa hiyo ni vizuri pia tukatoa elimu na kuwakumbusha wana Mwanza na wana kanda ya Ziwa kuhakikisha kwamba fundi unayempa kazi ya kufungia mifumo ya umeme kwenye nyumba yako, kwenye kiwanda chako, kwenye banda lako, hakikisha ni fundi ambaye amepata leseni kutoka kwetu. Nilikuwa naangalia takwimu za asubuhi mpaka sasa hivi wako mafundi nchi nzima karibu 5,000, lakini kwa kwetu kanda ya Ziwa wako mafundi karibu 1,200. Kwa hiyo bado tunasisitiza wale ambao wamepita VETA, wale ambao wamesoma masuala ya umeme, basi waje kwetu kuomba leseni ili waweze kutambulika na kufanya kazi hiyo wakiwa na leseni.